Namshukuru Mungu ni kwa sababu ameniokoa. Nakushukuru Mungu ni kwa sababu ya wema ambao umenitendea. Niko uhai, niko mzima na ninakushukuru. Ni siku njema ambaye Mungu nataka kukufanyia kazi bila kuangalia nyuma, bila kuangalia mtu yeyote, bali kuangalia wewe ukiwa katika mlima wako mtakatifu, mlima wa Sayuni. Kwa nini nauita mlima wa Sayuni? Maandiko inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akae mahali pa juu. Ni Mungu mahali pa juu, mahali patakatifu. Ni Mungu baba wa yatima, tena ni mlinzi wa wachane. Na ndiposa kila wakati huwa nazungumza sana kuhusu Sayuni. Siku ya leo nataka tuone, tujifunze vile Mungu anatutendea na sisi tunafaa kufanya nini anavyotutendea. Katika kitabu cha Zaburi 9 mstari ni wa 13, maandiko yanasema ya kwamba unirehemu ewe Mwenyezi Mungu, huna mateso ninayoteswa na wanaonichukia. Wewe waninyakua kutoka nguvu za kifo. Kuna watu ambaye wanateswa na binadamu wenzao. Kuna watu wananyanyasika kupitia kwa wenzao. Na ndipo hapa Daudi akasema, Mungu naomba uniokoe kwa wale wanaonitesa, wale ambaye wananichukua hata karibu na kifo. Mwenyezi Mungu. Naye Mungu ni wa kusikia. Mungu ni wa kusikia. Wakati unapomulilia anakusikia. Ukisoma Zaburi ya 50 mstari wa 15, maandiko yanasema ya kwamba niite wakati wa shida, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Kuna mara nyingi Mungu huwa anatuokoa katika miteko mbalimbali. Kuna miteko ambayo tunatekewa na shetani. Mungu anatuma Roho wake Mtakatifu ama anatuma malaika anaitwa Gabrieli, anatuletea kwa maono ama kwa ndoto. Anakuambia kuna mahali ulikuwa uenda kuangushwa, lakini nimekuokoa. Ukisoma hiyo Zaburi 91 mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu nitamuokoa yule anayenipenda, nitamlinda yule anayenitambua. Unapotambua Mwenyezi Mungu, hakuna siku atakuachilia. Mungu amekutoa katika miteko mingapi? Kuna miteko mingapi Mungu ambaye amekutoa mahali hata wewe mwenyewe unaweza kaa kwa macho yako useme kweli huyu ndio Mungu tunayeomba. Niko na rafiki yangu aliniambia mtoto wake alitekwa nyara, na mahali alipelekwa akaenda akachapwa sana, wakaona kuchapa haitoshi, wakachukua bunduki. Wakati wanataka kushuti yule jamaa walimshuti, lakini bunduki haikutoka chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemtekua katika huyo mteko. Wakati mwingine tunakaa ni kama tunaona Mungu ako mbali, tunakaa ni kama Mungu ametuacha, lakini Mungu hajatuacha. Mungu ako pamoja na sisi. Na ndiposa unaona maandiko yanazidi kusema hapo mstari wa 13, anasema unirehemu ewe Mwenyezi Mungu, ona mateso ninavyoteswa na wanaonichukia. Kwa sababu kuna watu, mtu aliumbwa tu akiamka ni kuchukia watu. Kuna mtu hakuna kitu anaonanga kisuli, hata akiona kitu ya mtu anaanza kumchukia. Daudi akasema unirehemu ewe Mwenyezi Mungu kutoka kwa wale wanaonichukia. Wewe waninyakua kutoka nguvu za kifo. Kuna wakati mwingine ambaye shetani anakuwinda, anakuwinda kabisa, anataka akumalize. Naye Mungu anaachilia malaika wake pale, naye aweze kukulinda, kwa sababu kuna Mungu ambaye anayetenda. Angalia, Danieli aliwekewa fitina na wenzake. Wakati waliangalia wakaona hakuna kitu anaweza kumpitini ndani yake, wakaenda wakaambia mfalme, huyu kijana wakati mahali tunaweza kumshikia ni mahali pamoja tu.
Kwa sababu anapenda kuomba sana na kuomba aweze kuweka amri kusiwe na mtu wa kuomba katika hii nyumba. Na mfalme akafanya hivyo. Lakini Danieli wakati alisikia hivyo ndio kumefanyika, maandiko yanasema ya kwamba alipanda katika chumba chake cha kulala na akafungua dirisha, kwa sababu alijua ya kwamba kuna mteko unaweza kumlemea. Alijua ya kwamba maadui hata kama watamtesa, kuna Mungu ambaye anatenda jambo. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anapaza sauti kutoka Babiloni mpaka Yerusalemu, ilikuwa inasikika akiomba. Na ndiposa wakarudi wakaenda wakasema, mfalme, sio wewe ulisema tusiwe tukaomba miungu wala Mungu katika mboma hii ama hii ikulu ama katika ufalme? Angalia huyo mtumishi anaitwa Danieli, ndio huyo huko juu anapaza sauti akiomba. Na ndiposa unaona nasema katika Isaya 62 maandiko yanasema ya kwamba sitakaa kimya ni kwa ajili ya Sayuni. Danieli hakukaa kimya hata ingawa alikuwa amezungukwa na maadui. Hakukaa kimya, alipaza sauti yake mpaka Yerusalemu. Maandiko yanasema ya kwamba hakaweza Danieli kuitwa, hawezi kuadhibiwa ama kuuawa. Akalia Mungu akamtoa katika hizo nguvu za kifo. Wakaenda wakamweka katika tundu la simba, na hapo juu akawekelea mawe kubwa ambaye maandishi yake ikawekwa muhuri ya kwamba ni mfalme ameweka huu muhuri, Danieli aweze kumalizika huko ndani. Mungu ni nani? Naye akaweka muhuri, huyo ni mtumishi wangu, hawezi akafa, hawezi akatishwa na kifo, kwa sababu Mungu ndio mweza na Mungu ndio kila kitu. Maandiko yanasema ya kwamba usiku mzima Danieli akawa pale na marafiki zake ambaye ni simba. Asubuhi mfalme Dario ni kwa sababu ya ile kiburi iko ndani yake akatoka, akaenda akaitana kwa njia ya kejeli, Danieli. Danieli akaitika. Mpaka mfalme akashangaa, ni Danieli ameitika ama ni mtu mwingine nimesikia? Akaitana tena, akaitika, akaweza kumtoa mahali pale. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa mzima, hakuna mahali alikuwa amekuswa. Malaika, Mungu anaweza kuachilia malaika wewe mwenyewe mahali uliko, hata kama unaning'inia kwa kifo, kwa nguvu za kifo, lakini Mungu anatuma malaika anakuokoa katika hiyo mtego. Angalia vile kunafanyika. Wakati alitolewa, Mfalme Dario aliandika barua kwa kila nchi. Aliandika barua kwa kila nchi. Na kabla hajaandika hii barua, wale ambaye walimuita kwa sababu ya hii walimwekea Danieli fitina ili aweze kuwekwa katika ile tundu la simba. Maandiko yanasema ya kwamba walichukuliwa pamoja na watoto wao na wake zao. Oi, watoto wanakufa nini? Wakachukuliwa pamoja, wakaenda wakawekwa katika ile tundu la simba. Maandiko yanasema ya kwamba wale simba waliweza kuwararua wale wote na watoto wao na mabibi zao, hata kabla hawajafika chini, wakawamaliza wote. Kwa nini? Katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15 tuliona ya kwamba unaweza kwa Mungu anatulinda na magonjwa ambaye ni ya kutisha, yale ambaye yanakuinamisha kwa kifo. Hapa tunazungumzia kuhusu wakati nguvu za kifo ambaye zimekuandama, Mungu ako na uwezo wa kukuokoa. Maandiko yanatuambia hata kama ni hawa magonjwa ambaye ni makali, ni magonjwa mabaya ya kutisha, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ataondoa awe magonjwa na anakabidhi adui yako. Adui ni yule anayekuchukia, bila maandiko yanasema. Kuna watu wako na magonjwa ambaye si yao, walikabidhiwa ni kwa sababu ya kutengeneza uadui na mtu mwingine. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anatusikia. Angalia Dario akaweza kuandika barua katika kila nchi, na akasema na Mungu wa Danieli akaweza kupewa kuheshimiwa. Mkamuogope Mungu wa Danieli, ni kwa sababu aliona nguvu zake vile ambaye zimetenda. Hapo ndio tunaona akina Meshach, Shadrach na Abednego, wakati ambaye naye walitengenezewa uadui kwa wale wanaowachukia.
Mfalme akaweza kusema kwa sababu amekataa kuabudu hii miungu, watengenezewe ile tanuru la moto mara saba, lakini hawakuogopa. Wakavalishwa koti na makofia na kila kitu, na wakafungwa na moto ukawa ni mkali. Maandiko inasema ya kwamba hata wale ambaye waliwachukua na kuwatupa kwa moto, au wenyewe walichomeka na miale ya moto, lakini Meshaki, Abednego na hawakushikwa na moto hata kidogo. Lakini wakati mfalme alisongea kwa ule moto, alipoangalia aliona wanatembea, na aliacha ukiwa wamefungwa, kwani ukiwa umefungwa na huwezi tembea. Akaona wanatembea kwa moto, na walipokuwa wanatembea kwa moto akashangaa, walikuwa watatu, huyu wanne ni nani? Mungu mahali unawekwa na adui, Mungu anakuletea malaika, unatembea na wao, unaogopa nini? Kuna Mungu, usiogope adui. Usiogope adui. Lakini ubaya ni kwamba Mungu anatutendea hayo, lakini tunarudi tunasahau kama ni Mungu ametenda. Tunafaa kufanya nini? Zaburi 9 mstari wa 11, Daudi akasema, tumwimbieni Mwenyezi Mungu sifa akae katika Sayuni, na tuyatangazie mataifa yale ambayo yote ametutendea. Sisi saa hii hatuwezi tukatangaza wema wa Mungu bila ambaye ametutendea. Kitu tunatangaza ni nguvu zetu. Usinichezee, mimi si kama wewe. Mimi ni mwanaume, nimefanya hili na lile. Mwanaume ni Yesu peke yake. Tutangazie Mungu ametufanyia mambo makubwa. Kuna watu walika yako hata hawako, na si ati Mungu alikuwa anawachukia. Kuna wengine ambaye walishindwa na majaribu ya ulimwengu na manyanyasiko ya ulimwengu, wakaenda wakajitoa uhai. Lakini we bado neema ya Mungu inakuandama, lakini hauna jambo ambayo unaweza kumshukuru Mungu wakati ulining'inia katika kifo na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona wakati mwingine hata labda hauna chakula cha watoto, unaona ni kubaya. Halafu ikifika kitu saa 1 ama saa 2, unaona Mungu anatuma kunguru wake, anakuletea chakula. Anakuletea chakula. Akikuletea chakula, wewe unapika na watoto na mnakula na mnalala. Lakini hata wewe ukakumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwani sisi ni watu wa aina gani kweli Mungu? Ni kwa nini tulikosa ile shukrani ndani ya mioyo yetu? Ni kwa nini ambaye tulikosa kuonyesha ya kwamba wewe ndio Mungu? Kwa nini Mungu ambaye tunakusahau, tunakukumbuka wakati wa shida? Kwa nini? Mungu, tuweke roho ya utu ya kushukuru. Tuache kuona ni kama ni nguvu zetu. Angalia, kuna mahali Danieli alitoka akijikamba. Hapana, hakuna akina Shadrach, Meshach na Abednego ati walitoka kwa moto akijikamba. Hapana. Paulo akasema kufa na kutokukufa kwake ni faida, kwa sababu watu wanamtumikia Mungu. Kwa hivyo tuache ni kuone ni kama ni nguvu zetu ambaye zinatutembeza. Hapana. Usione una kazi na mwingine hana kazi, unaona ni kama wewe ndio uko umebeba baraka. Hapana. Mungu anaweza kukunyang'anya hiyo kazi na akapatia yule mwenye unaona ana kazi. Kinachoonekana chema mbele ya macho ya wanadamu sio chema mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu. Kuna Mungu katika mbingu. Mungu anatenda. Mungu anainua. Mungu anakuwa pamoja na sisi. Mungu anatenda maajabu katika jina lake Yesu Kristo. Mungu tenda maajabu. Mungu tenda jambo watu wako wakaweze kukushukuru, kwa sababu umetuokoa katika mitego ya shetani, lakini huwa hatuoni. Hatuna ile jambo ya kukushukuru Mungu. Ni kwa sababu ya haya ambaye Mwenyezi Mungu ametenda. Kila wakati tu ni manunguniko ndani ya mioyo yetu.
Hata wana wa Israeli walinungunikia Musa, wakamwambia, hata afadhali ungetuacha katika nchi ya Misri, huko hata kama tulikuwa tunafanyishwa kazi ngumu, lakini tulikuwa tunapata chakula na maji. Mungu akaangalia, akashindwa, hao watu nimewatoa katika mateso, lakini bado hawaoni. Wakasahau ule Mungu ambaye alitengeneza njia katika bahari ya Shamu, wakiona kwa macho. Hawana nafasi ya kushukuru. Mungu akawalisha, akawalisha chakula cha malaika, akawapatia mana na nyama. Akaona watu tosheka, mwendo wa saa 4 akawatengenezea mkate. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uweze kutupatia moyo ambaye ni moyo wa shukrani, kwa sababu Mungu anaweza na Mungu anatenda kila wakati na kila saa. Tunakushukuru. Amen and amen and amen. Asante Yesu.